Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mimi ni Mary Mgawe. Tutakuwa pamoja na waandishi na wachambuzi wa mambo kukuarifu yanaendelea ulimwenguni, lakini kwanza ni utangulizi wa habari zetu za hivi leo. Uingereza na dunia kwa ujumla yaendelea kuomboleza kifo cha Malkia Elizabeth wa pili, huku mfalme wa Uingereza Charles akisubiriwa kuhutubia taifa muda mchache ujao. Naam, mfalme wa Uingereza Charles leo atahutubia taifa linaloomboleza kufuatia kifo cha Malkia Elizabeth wa pili baada ya miongo 7 kwenye kiti cha ufalme, wakati kipindi cha maombolezo ya kitaifa kikianza kwa mfalme pekee wa Uingereza wengi waliowahi kumfahamu. Charles ambaye alikimbia kuwa kando ya Malkia katika nyumba yake huko Scotland hapo jana, alikuwa anarejea London leo na mkewe Camilla ambaye sasa ni Malkia Consort, kabla ya kukutana na waziri mkuu na kutoa taarifa kwenye televisheni. Kifo cha Malkia aliyetawala kwa muda mrefu zaidi nchini Uingereza na kuwepo kama kinara katika jukwaa la dunia kwa miaka 70 kimepelekea salamu za rambirambi kutoka kote ulimwenguni. Ni siku ya kwanza kabisa kuanza bila kuwa na mwanamke ambaye aliyewahi kuelezwa na mjukuu wake wa kiume Harry kama bibi wa taifa. Wakazi wa Uingereza walianza kukusanyika tena nje ya kasri za Buckingham na Windsor Castle kuweka maua na kupiga picha za kumbukumbu. Mabango pote katika mji yameonyesha ujumbe wa kutoa pole na magazeti katika kurasa zake za mbele yamechapisha picha ya ujumbe wa kumkumbuka Malkia. Utawala wa Buckingham umesema kutakuwa na muda wa maombolezo na washirika wa familia na nyumba ya kifalme hadi wiki moja baada ya mazishi, tarehe ambayo haijathibitishwa lakini inatarajiwa katika muda wa siku 10. Elizabeth alikuwa mkuu wa nchi wa Uingereza na maeneo mengine akiwemo Australia, Canada, Jamaica, New Zealand na Papua New Guinea. Charles ambaye alimrithi moja kwa moja kama mfalme alisema kifo hicho ni cha huzuni kubwa kwake na familia yake. Waziri Mkuu Liz Truss alisema kifo cha Malkia Elizabeth wa pili kimesababisha huzuni kubwa. Truss alizungumza wakati wa kuanza kikao maalum cha bunge cha kumwenzi malkia huyo. Alimuita malkia mwanadiplomasia mkuu wa taifa na akasema kujitolea kwake kwa wajibu ni mfano wa kila mtu. Naam, na hivi sasa tunaungana na mwandishi wa habari Razia Mwawanga akiwa Uingereza. Razia, karibu sana katika studio zetu ili tupate kujua hali ilivyo.
Asante sana Mary.
Naam, Razia, kwanza kabisa nianze kwa kusema pole. Hebu tueleze hali ikoje huko Uingereza kuhusu kuondokewa na kiongozi ambaye watu wengi wamekuwa wakimjua yeye tu ndio malkia wa taifa hilo.
Asante sana kwa pole. Hakika huu ni msiba wa kimataifa, sio msiba wa kitaifa. Na hali ilivyo barabarani, kwenye nyumba za watu, hakuna kelele. Kila unayekutana naye njiani, watu wanaongea kwa utaratibu. Japokuwa watoto wameenda shule leo, lakini hata walioenda kazini ni kwamba hali ni ya msiba, watu wanaomboleza. Na pia kwa madereva wa mabasi wamevaa tepe nyeusi kwenye mikono yao kuonesha kwamba kila mtu anahuzunika. Kwa kweli ni msiba mkubwa kwa sababu Waingereza hawaamini kwamba wanawezaje wakaishi bila malkia, kwa sababu walikuwa wameshamzoea, alikuwa sehemu yao ya maisha.
Nini mchango wa malkia katika siasa za Uingereza na kuwaunganisha Waingereza?
Mchango mkubwa wa malkia, malkia alikuwa ni kama kiungo, kwa sababu kama unaona kwamba aliweza kuongoza katika miaka 70, na katika miaka 70 hiyo yeye ndio katika wale viongozi, katika waliobakia viongozi katika kutoka kwenye vita. Kwa hivyo yeye amekuwa ni kama mshauri mkubwa, amekuwa ni kama mama, amekuwa kama ni bibi ambaye anaunganisha kama taifa. Na ukiona kwamba malkia jinsi alivyoongoza ni tofauti na wafalme wengine. Yeye haingilii siasa za nchi, lakini yupo kutoa ushauri. Kwa hivyo hata kama ana mawazo yake mwenyewe binafsi huwa hasemi. Kwa hivyo watu wanavyomuona, wanamuona ni kama mtu ambaye anaunganisha utaifa na utaifa wa Uingereza, kuunganisha Uingereza pamoja, kwa sababu unajua kwamba Uingereza kutokana na nafasi yake yeye ni sio kwamba tu ni Uingereza peke yake, lakini pia kuna Commonwealth. Kwa hivyo nafasi yake yeye watu wanaitegemea sana, yani kama wazungu wanaweza wakasema ni kama sounding board. Na kwa sababu kama yeye ameweza kusimama katika kipindi cha na kuweza kuwa na mawaziri wakuu 15, ameweza kuwa anawasaidia kwa sababu yeye katika kupita tangu vita vilipoisha, post vita. Kwa hivyo yani Amepitia katika kipindi kikubwa, kwa hivyo wamemtegemea sana katika kuweza kuwasaidia katika maamuzi mengi, ijapokuwa hawezi kuonekana kama anaingilia moja kwa moja.
Kama mwandishi habari, masuala gani makuu ambayo vyombo vya habari vya Uingereza vinazungumzia kuhusu hiba yake na urithi aliyouacha kwa mrithi wake, lakini pia kwa serikali na taifa kwa ujumla?
Kikubwa kwanza ni hekima. Wanasema kwamba mtu yeyote aliyewahi kukutana na Malkia Elizabeth aliwafanya wasijisikie kwamba kama wao ni watu wadogo, lakini alimfanya kila mtu aliyekutana naye kuwa ni wa thamani, kwamba alimsikiliza na kwamba chochote alichokuwa anasema ni kwamba kilikuwa kinathaminiwa. Kwa hivyo kitu anachomwachia Charles ni kwamba amemwachia hazina kubwa, kwa sababu yeye alianza kuchukua madaraka akiwa na miaka 21, lakini kuanzia miaka 25 ndio alipoanza kufanya kazi. Lakini Charles yeye anakuwa mfalme katika miaka 73. Kwa hivyo katika miaka hiyo yote ni kwamba tofauti na Malkia Elizabeth amepata muda wa kuweza kujifunza. Kwa hivyo amemwandaa kuwa mfalme. Kwa hivyo atakuwa amemfundisha mambo mengi ya ufalme, na pia atakuwa amemfundisha jinsi ya kuishi na watu, kwa sababu kama ukijaribu kuangalia kama hulka ya Charles ni tofauti na mama yake, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anaweza kusema anavyojifikiria yeye, lakini Malkia yeye huwa hasemi. Kwa hivyo ninavyoona mimi ni kwamba Charles amejifunza kwa mama yake, hata kama yeye mwenyewe ana tabia zake, lakini kuna vitu ambavyo amejifunza kama kiongozi ambaye amepata fursa ya kuweza kujifunza, kuweza kuelewa dunia jinsi ilivyo, na kama ataweza kuzingatia hiyo hekima aliyochukua kwa mama yake, itaweza kumsaidia kuwa kiongozi bora. Tofauti na ukiangalia na maisha yake, ndio alikuwa ana changamoto zake za Diana. Kwa hivyo watu wengi kulikuwa na kama sintofahamu fulani, lakini kama leo alivyofika akawasalimia, akakubali kubusiwa na watu. Kwa hivyo tunaona kwamba atakuwa mfalme mzuri.
Shukran sana Radhia, ni kushukuru sana kwa mchango wako kwa nasi katika kipindi hiki cha Duniani Leo, na bila shaka yako mengi ambayo tutaendelea kuzungumza wakati haya yanaendelea. Nikutakie hali ya utulivu.
Asante sana.
Tukirudi hapa Marekani, White House inaomboleza kifo cha Queen Elizabeth wa pili, huku Rais Joe Biden akielezea mchango mkuu wa kiongozi wa kifalme aliyekaa madarakani kwa muda mrefu na kuimarisha uhusiano kati ya Marekani na Uingereza. Hilo limekuja dhahiri kwamba watu maarufu Marekani wakiwemo marais wa zamani ambao walitoa salamu zao za rambirambi. Anita Powell anaripoti kutoka Washington na Idi Ligongo anasoma ripoti kamili.
Malkia Elizabeth wa pili alikuwa si mgeni hapa White House. Alifika hapa katika ziara zake nne za kitaifa. Alihudhuria dhifa za kitaifa za chakula cha usiku mara tano na ziara mbili ambazo si rasmi. Alikutana mara nyingi na marais wa Marekani kuliko mkuu yoyote wa nchi, chama kinachofuatilia historia ya White House kimesema. Siku ya Alhamisi, Rais Joe Biden aliamuru bendera zote kupepea nusu mlingoti kuomboleza kifo cha Malkia. Habari kuhusu kifo chake ziliwasili White House wakati msemaji Karine Jean-Pierre alipokuwa akiongea na waandishi wa habari.
Our hearts and our thoughts go to
Mioyo yetu na mawazo yetu yako kwa wanafamilia wa Malkia, kwa watu wa Uingereza.
the people of United Kingdom.
Biden alikutana na Malkia katika nyakati tatu. Alimpongeza kwa kuimarisha uhusiano na Marekani na kuwa ni mshirika mwenye nguvu. Malkia Elizabeth wa pili alikuwa mwanamke wa kitaifa kwa kiwango ambacho hakiwezi kufananishwa na aliimarisha ushirika wa kudumu kati ya Uingereza na Marekani. Alisaidia kufanya uhusiano huu uwe mzuri. Wakati wa hotuba yake ya mwaka 1991 katika kikao cha pamoja cha bunge, alisema kuwa Marekani na Uingereza waliungana katika azma ya kidemokrasia. Mapema mwaka huu mrithi wake ambaye ni Mfalme Charles wa tatu aliahidi kuendeleza kuheshimu utawala wa zaidi ya miaka 50 wa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Madola.
The benefit of long life
Faida ya maisha marefu huniletea uzoefu kwamba mipango kama hii inaweza kubadilika kwa utulivu na bila chuki. Lakini kama nilivyosema huko Barbados Novemba mwaka jana, hatupaswi kamwe kusahau mambo ambayo hayabadiliki.
we should never forget the things which do not change.
Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama pia alituma salamu zake za rambirambi Na kupongeza kazi aliyoifanya Malkia bila ya kuchoka na huduma kwa umma. Alisimamia kazi hizo kwa maisha yake. Hakuna wakati hata mmoja wakati wa utawala wake wa miaka 70 amewahi kutumia haki ya kifalme kwa kukataa kumteua afisa aliyechaguliwa kidemokrasia kuunda serikali. Haikuwa tofauti pia siku mbili kabla ya kifo chake, wakati alipokuwa kwenye makazi yake huko Scotland, alimkaribisha Liz Truss ambaye hivi sasa ni waziri mkuu wa Uingereza.
Naam, basi tukiwa bado tunaendelea na matangazo haya, utawala wa Malkia Elizabeth wa pili ulianza mnamo mwaka 1952 alipotangazwa kuwa malkia akiwa nchini Kenya. Utawala wake ulionekana kuleta utulivu na mwendelezo wa Uingereza kupitia mabadiliko mengi ya nusu ya mwisho ya karne ya 20 na ya 21. Mtaalamu wa masuala ya kimataifa anaelezea utawala jinsi mataifa ya Africa hasa Kenya inavyomkumbuka Malkia Elizabeth. Hubbah Abdi ana taarifa zaidi.
Akiwa na umri wa miaka 25, Malkia Elizabeth wa pili alikuwa ametalii Kenya katika ziara kuwatazama wanyamapori katika msitu wa Aberdares. Kufuatia kifo cha babake, Elizabeth alitangazwa kuwa mrithi wa kiti cha enzi na akawa malkia. Kenya, ambayo wakati huo ilikuwa koloni ya Uingereza, ilikuwa kituo cha kwanza katika ziara ya Elizabeth ya Jumuiya ya Madola. Kenya ni miongoni mwa mataifa ambayo yana historia na Malkia Elizabeth, na Profesa Munene Macharia anaelezea jinsi taifa la Kenya litamkumbuka.
Watu wanakumbuka yeye ndio alikuwako mamlakani wakati Kenya ilipata uhuru, na aliweza kusimamia huo utaratibu kwa njia ambayo si mbaya. Ndiposa sasa hata wakati utawala wa Uingereza uliisha, aliweza kuzuru Kenya na akapokelewa vizuri sana na Mzee Kenyatta. So kuna haya mambo ati hakuwa mtu mbaya, na hata ingawa utawala wake na wa nchi yake ulikuwa mbaya katika kwa nchi, kwa makoloni, yeye mwenyewe kama mtu si mbaya.
Viongozi wa Jumuiya ya Madola ulimwenguni walimsifu Malkia kama mfalme mwenye neema ambaye aliongoza enzi muhimu katika historia na alionyesha ustadi mkubwa wa kisiasa katika shughuli zake za serikali.
Na Commonwealth hiyo itakuwa ni kama mojawapo ya kukumbuka kwake. Aliikubali na akaiendesha, akafanya watu nchi nyingi zisikie ziko sawa, zifurahie kuwa ndani ya Commonwealth. Hata zingine ambazo hazikuwa zikataa kuingia na zikakubaliwa. Hiyo basi naweza semekana ni kazi yake kufanya viongozi wa nchi nyingi wajisikie wamefurahiwa na wako sawa.
Kipindi cha Malkia Elizabeth wa pili kama mkuu wa serikali ya Uingereza kilihusisha kipindi cha mpito kutoka ufalme hadi Jumuiya ya Madola, kipindi ambacho pia kimeibua maswali kuhusu nafasi yake katika athari mbaya za ubeberu. Kifo chake pia kimefufua ukosoaji wa urithi wa Uingereza wa ukoloni kwa mataifa barani Africa.
Wale ambao wanamkemea si ati wanafanya vibaya, wanaongea ukweli, lakini si yeye mwenyewe. Yeye alikuwa amesimamia nini utawala huo, na hawezi kujiepusha, maana kila kitu ambacho hufanyika Uingereza hufanyika kwa jina lake. Kwa hivyo madhara yote na maovu yote ambayo yalitendeka ni yake, na hawezi kujiondoa hapo. Hivyo ndipo nasema hivyo ni kweli, lakini tukitofautisha kidogo, yeye mambo mengi hufanyika, yeye huletewa habari, na pengine anasema hapo sidhani, lakini uamuzi kwa kawaida huwa ni wa waziri mkuu na mawaziri wake, lakini kila kitu wanafanya kwa jina la nani? La mfalme au la malkia.
Viongozi wa dunia na watu mashuhuri wametoa risala kwa Malkia Elizabeth wa pili ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 96. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Matangazo haya yapo live kupitia mtandao wetu wa voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya matangazo, lakini usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu katika sehemu yetu ya pili hivi leo.
Wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu. People power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Unaendelea kutazama Duniani Leo, na tukiendelea na habari kubwa hii leo ni kwamba Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza amefariki akiwa na umri wa miaka 96 kwenye makazi yake huko Scotland. Alikuwa ni kiongozi wa muda mrefu katika utawala wa kifalme duniani na mwaka huu alisherehekea miaka 70 ya kushikilia taji hilo. Mwandishi Henry Ridgwell anaangalia maisha ya mmoja wa kiongozi waliokuwa wanaheshimiwa sana duniani. Hadija Riami anasimulia ripoti yake.
Alikuwa kiongozi pekee wa kifalme ambaye Waingereza wanaoishi leo wamewahi kumfahamu. Ni mfano wa taifa, himaya yake na jumuiya ya madola. Alionyesha nguvu ya Uingereza na tabia yake ya muda mrefu kabla hata ya kujua kuwa atakuwa malkia.
I declare before you all.
Natangaza mbele yenu nyote kuwa maisha yangu yote, yawe marefu au mafupi, nitajitolea kuwahudumia na kwa huduma kwa familia yangu kubwa ya kifalme ambayo sote ndiyo tuko humo.
Akiwa na umri wa miaka 25, Elizabeth aliingia katika uongozi wa kifalme baada ya kifo cha baba yake George wa sita, takriban miaka 5 tu baada ya kuolewa na mzaliwa wa Ugiriki Prince Philip. Alishuhudia mabadiliko makubwa na ya kina katika jamii na teknolojia wakati wa utawala wa zaidi ya miongo 7, wakati ambapo alionya kuhusu hatari za kuachana na maadili ya zamani wakati watu wakikumbana na fursa za uvumbuzi mpya. Aliandika tweet yake ya kwanza mwaka 2014. Kuna rekodi chache ambazo hakuzivunja. Alikuwa ni kiongozi wa muda mrefu duniani katika himaya ya kifalme.
As head of the Commonwealth,
Kama mkuu wa Jumuiya ya Madola, Malkia ana uhusiano na matukio yaliyopita. Mara nyingine ilikuwa ni matukio magumu kwa sababu ya dhana ya ufalme, wakiangalia unyanyasaji wa kikoloni na ufalme. Lakini Malkia alikuwa na wasiwasi, nadhani kwa sababu ya nia yake ya dhati kwa taasisi.
Aliwakilisha urafiki wa Uingereza kwa wale ambao walikuwa na thamini sawa na za Uingereza kama vile uhuru, usawa na demokrasia. Kwa heshima alikabiliana na wale waliokuwa na mitazamo tofauti. Kuonekana naye ilikuwa na maana ya kupata fursa nzuri na heshima kubwa. Malkia pia alikuwa akikosolewa katika nchi yake mwenyewe. Wa mrengo wa kushoto walimlenga kama mfano wa taasisi ambayo haikuwa sawa katika enzi hii ya sasa, uhuru mamboleo na demokrasia duniani, na mzigo kwa mlipa kodi wa Uingereza. Kifo cha Princess Diana ambaye alikuwa maarufu sana kilikuwa ni fursa nzuri kwa wakosoaji wake kumshutumu kwa kuwa kimya na kuchukua muda kuelezea chochote.
What I say to you now,
Ninachowaeleza hivi sasa kama malkia wenu na kama bibi, nasema haya kutoka kwenye moyo wangu. Kwanza, natoa heshima kubwa kwa Diana. Alikuwa mtu wa kipekee na binadamu mwenye kipaji.
Ndoa ya mjukuu wake Prince William na Kate Middleton ilionyesha haiba ya ujana kwa taasisi hii ya enzi na enzi. Wakati Prince Henry alipomwoa mwigizaji wa Kimarekani Meghan Markle, Elizabeth alikuwa kiongozi wa familia ambaye alionekana akienda na wakati katika umaarufu, mabadiliko na ulimwengu.
Really? Please.
Lakini kulikuwa na maumivu siku za usoni. Mtoto wake wa pili wa kiume Prince Andrew alikuwa akichunguzwa akihusishwa na mashtaka yaliyomhusu mtuhumiwa wa ngono kwa watoto. Harry na Meghan waliamua kujiondoa kwenye familia ya kifalme huku kukiwa na shutuma za ubaguzi. Kifo cha mume wake Elizabeth, Prince Philip, mwaka 2021 kilimwacha na machungu ya kudumu. Malkia ambaye anaomboleza peke yake wakati wa janga la korona lilipoingia katika taifa lake. Mwezi Septemba alimteua waziri mkuu wa tano wa Uingereza chini ya himaya yake, ikiwa ni tukio lake la mwisho la umma.
Malkia Elizabeth atakumbukwa kuwa ni mkuu katika historia ya moja ya mataifa makubwa sana duniani, ikiwa ni daraja kati ya mataifa ambayo yalikuwa chini ya ukoloni wa Uingereza na mustakabali wa baadaye kama wahusika wakuu katika dunia inayobadilika sana kutoka ile ambayo yeye alizaliwa na ilivyo sasa. Alipoitembelea Ujerumani mwaka 2015, alizungumzia kuhusu mabadiliko makubwa aliyoshuhudia.
In our lives, Mr. President,
Katika maisha yetu, Rais, tumeona mambo mabaya sana na pia mazuri katika bara letu. Tumeshuhudia jinsi mambo kwa haraka yanavyoweza kubadilika kwa uzuri, lakini pia tunafahamu kwamba tunafanya kazi kwa bidii ili kuendeleza mafanikio yaliyopatikana baada ya vita vya dunia.
Utamaduni wa ufalme wa Uingereza ambao Elizabeth aliushikilia sasa uko katika mikono ya wale watakaomrithi. Lakini Uingereza inarithi jambo moja tofauti sana katika misingi ya demografia, utamaduni na uchumi. Katika ulimwengu dunia hii, kazi yao ni kuonyesha sura ya ukubwa ambayo haina mikanganyiko. Khadija Riami, VOA, Washington.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Na hivi sasa Abdu Shakur Abud anakuletea mkusanyiko wa mengineo Duniani Leo.
Mawaziri wa nishati wa Umoja wa Ulaya wangali wamegawika hii leo Ijumaa juu ya ikiwa waweke kiwango cha juu cha bei ya gesi kutoka Russia. Akizungumza kabla ya kuanza mkutano wa dharura wa mawaziri mjini Brussels, waziri wa uchumi wa Ujerumani Robert Habeck amesema wana matumaini wataweza kufikia makubaliano kwa kuchukua hatua kwa kinga raia na biashara kutokana na kupanda sana bei ya gesi. Lengo la mazungumzo hayo ni kujaribu kupunguza mivutano na kutayarisha majadiliano yajayo kuliko kufikia uamuzi wa mwisho ili kukabiliana na mzozo wa nishati kufuatia uvamizi wa Russia nchini Ukraine. Hata hivyo, mawaziri wengi wanasisitiza juu ya haja ya kuchukuliwa hatua na kufikiwa makubaliano mara moja. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa dunia nzima kuisaidia Pakistan baada ya kuwasili nchini humo hii leo Ijumaa kushuhudia mwenyewe uharibifu uliosababishwa na mafuriko makubwa kuwahi kutokea nchini humo. Mafuriko hayo yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 1400 na zaidi ya nusu milioni ya watu kupoteza makazi yao. Ziara hii inafanyika chini ya wiki mbili baada ya Guterres kutoa wito wa kuchangishwa dola milioni 160 kwa ajili ya msaada wa dharura ili kukabiliana na hasara kutokana na mafuriko na mvua za monsoon. Maafisa wa Pakistan wanasema huenda itagharimu dola bilioni 10 kwa ajili ya kazi za ukarabati na kujenga upya theluthi moja ya nchi iliyoharibiwa na mafuriko. Lakini wanasema kinachohitajika kwa dharura ni chakula, dawa na makazi kwa ajili ya mamilioni ya wakazi wake. Korea Kaskazini imeadhimisha miaka 74 tangu kuanzishwa kwa taifa hilo la komunisti na Kim Il Sung, babu yake kiongozi wa hivi sasa Kim Jong Un, aliyetembelea uwanja uliowekwa sanamu ya babake Kim Jong Il na babu yake Kim Il Sung hii leo kuadhimisha sikukuu hiyo. Sherehe hizo zimefanyika siku moja tu baada ya bunge la nchi hiyo kupitisha sheria kutangaza kwamba taifa hilo liko na uwezo wa kulipua bomu la nyuklia ili kujikinga. Akilihutubia bunge hapo jana, Kim Jong Un amesema hadhi ya taifa lake la kuwa taifa la nyuklia haiwezi kubadilishwa tena na kurudishwa nyuma. Amesisitiza kwamba nchi yake haitoachana kamwe hivi sasa na utengenezaji silaha za nyuklia na ikihitajika itazitumia ili kujikinga. Tangazo hilo limetolewa wakati hali ya mvutano na nchi jirani ya Korea Kusini imezidi kupanda, Pyongyang ikilaumu Seoul kusababisha mlipuko wa COVID-19 nchini humo na Seoul kuilaumu Pyongyang kwa kufanya majaribio mengi kabisa ya silaha kuwahi kutokea hapo mwaka jana.
Tuangalie dawati la michezo, kuna nini vileo? Idi Ligongo yuko tayari kutuarifu anaendelea viwanjani.
Na moja kwa moja tunaanzia nchini Uingereza. Michezo ya ligi kuu ya Uingereza EPL ya weekend hii imethibitishwa kuwa itaahirishwa. Katika taarifa ya ligi hiyo imeeleza kwamba kufuatia mkutano wa leo asubuhi, timu za ligi kuu zimetoa rambirambi zao kufuatia kifo cha Malkia Elizabeth wa pili. Katika kutoa heshima kwa maisha yake na mchango wake kwa taifa na kutoa heshima kiujumla, michezo ya weekend hii itaahirishwa ikijumuisha mchezo wa Jumatatu jioni. Ligi imeendelea kusema kwamba taarifa zaidi zitatolewa Kuhusiana na ratiba ya ligi katika kipindi hiki ambapo taifa linaomboleza kutokana na msiba mkubwa. Mchezaji wa soka Benjamin Mendy alifika mahakamani wakati kesi yake ilipoendelea, lakini mahakama iliahirisha kusikilizwa kwake kwa sababu ya mmoja wa wajumbe wa baraza la mahakama kuumwa. Anashutumiwa kufanya makosa manne ya ubakaji, kosa moja la kujaribu kubaka na kosa moja la udhalilishaji wa kijinsia. Anashutumiwa kufanya makosa hayo dhidi ya wasichana 7 katika kipindi cha Oktoba 2018 mpaka Agosti mwaka jana. Mendy yupo pamoja na Louis Saha Mature ambaye amepinga makosa manne yanayomkabili, jumla yakiwa ni 8 ya ubakaji na makosa 7 ya udhalilishaji wa kijinsia yanayohusiana na wasichana 8. Makosa hayo yanadaiwa kufanyika Julai 2012 mpaka Agosti mwaka jana. Ripoti kutoka vyombo vya habari vya Uingereza za Alhamisi zinaonyesha kwamba Saudi Arabia inajiandaa kuanza kampeni ya pamoja ya kuandaa kombe la dunia la mwaka 2030. Itakuwa katika kampeni ya pamoja na mataifa ya Misri na Ugiriki, ambapo kama itafanikiwa yatakuwa mashindano mengine kufanyika kipindi cha majira ya baridi ili kuepuka joto kali la Saudi Arabia katika miezi ya Julai. Kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, Saudi Arabia imekuwa ikifanya mazungumzo ya kuandaa matukio makubwa ya michezo katika taifa hilo la Ghuba lenye utajiri mkubwa wa mafuta. Mapendekezo ya 2030 itaiunganisha wanachama watatu wa FIFA, shirikisho la soka la Asia AFC, Africa CAF na Ulaya UEFA, ambayo inawakilisha mataifa mengine mawili wanachama wake yanayoomba nafasi hiyo, yaani Uhispania na Ureno. Mkutano na wanahabari kabla ya pambano la UFC 279 uliahirishwa mapema Alhamisi baada ya kutokea tukio ambalo halikuelezwa nyuma ya jukwaa. Mabondia wa mchezo wa ngumi za mbinu mchanganyiko Nate Diaz na Khamzat Chimaev walitarajiwa kuongea, lakini hawakufanikiwa kufanya hivyo. Rais wa UFC Dana White mwanzoni alieleza kuwa mabondia watajitokeza mbele kujibu maswali na baadaye kuwaleta mabondia wengine Kevin Holland na Daniel Rodriguez. Baada ya muda kidogo walikusanyika na kuondoka. Baada ya muda lilitokea tangazo kutoka kwa Dana White akiomba radhi kwa watu waliofika katika tukio hilo na kumaliza mkutano na wanahabari. Ni hayo tu katika michezo ya Duniani Leo. Mimi ni Idi Ligongo, shukran kwa kuwa nami.
Shukran Idi. Basi kama ambavyo tumekueleza hapo awali, taarifa kubwa tuliyokuwa nayo ni kifo cha Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza, ambapo hadi sasa watu wanaendelea kutoa salamu zao za rambirambi wakiweka maua, mashada ya maua, lakini vile vile kupiga picha katika kasri ya Uingereza kule Buckingham. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusu taarifa zinazoendelea huko na tutakupasha katika mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa hizo, lakini vile vile wiki ijayo tutakuletea ratiba nzima ya yale yanayoendelea kule Uingereza. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Unaweza kufuatilia matangazo yetu kwa njia ya redio, ambapo sekunde chache tu kutoka sasa taarifa yetu ya habari kwa njia ya redio inaanza, na utapata matangazo hayo kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Leo ni Live Talk na habari kubwa ni kifo cha Malkia Elizabeth.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu. People power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.